E bwana, mambo vipi? Leo nataka nikupe mchongo ambao unahusiana na michuano ya UEFA. Watu wengi tumekuwa tukifuatilia tu UEFA Champions League, UEFA Champions League, lakini hatujui historia yake ilikuwaje. Hili kombe lilianza rasmi mwaka 1955 ambapo kipindi hicho ilikuwa inajulikana kama European Cup. Na mwaka 1955 ndio ulikuwa mchezo wa kwanza ama kombe lilianzishwa rasmi ya michuano ya UEFA. Na bingwa wa mwaka huo alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Real Madrid, ndiye alikuwa bingwa wa kwanza wa michuano ya European Cup. Na ilipofika mwaka 1992, mwaka 1000, ni msimu wa mwaka 1992-93, hili kombe likabadilishwa jina kutokea European Cup kuja UEFA Champions League. Na pia bingwa wa kwanza wa ilivyobadilishwa tu jina kutokea European Cup kuja UEFA Champions League, bingwa wa kwanza tena akawa ni Madrid. Na mpaka leo hii kuna stori nzuri sana kati ya Madrid na kombe la UEFA. Na tukizungumzia moja kati ya timu ambazo zimechukua mara nyingi zaidi kombe la UEFA, unazungumzia Madrid. Lakini pia kuna stori mbaya kati ya kombe la UEFA na klabu ya Juventus, kwa sababu mpaka hivi ambavyo tunazungumza, Juventus ndio timu pekee ambayo imepoteza fainali nyingi sana kwenye michuano ya UEFA. Jumla ya fainali ambazo wamezicheza Juve, wamecheza fainali 9 za UEFA. Lakini kwenye hizo fainali 9 amepoteza 7 na ameshinda makombe mara 2 tu ya UEFA. Kwa hiyo kuna stori nzuri kati ya timu ya Madrid na kombe la UEFA, lakini kuna stori mbaya kati ya kombe la Madrid na ya Juventus na UEFA. Lakini pia unapozungumza moja kati ya timu ambazo zimetoa vikombe vingi, unazungumzia Madrid. Lakini moja kati ya timu ambayo inafuata kwa kutoa makombe mengi sana ya UEFA.